Mpendwa katika Kristu, nataka nikupe ushuhuda kidogo, na hiyo ushuhuda kuhusu maisha ya kiroho. So kuna watu wanafikiri ya kwamba maisha ya kiroho ni kitu kirahisi sana. Ndio maana utakutana baadhi ya watu wengi sana wanagombania wakuwe watu wa kiroho. Kweli ni kazi nzuri, ni kazi njema, lakini ni kazi kwamba mchoko sana. Leo hii unakutana kila mtu hapendi akuwe mhubiri, hapendi akuwe diakre, hapendi afanye huduma nyingine au mwimbaji, lakini anapenda kuwe nabii. Acha nikwambie kama nabii haiko kitu cha kujitakia sana, ni jutu Mungu aliiweka muwewe kabla hujazaliwa, na kama unajua kitu haikuwa muwewe, usitafute sana, sababu mahali takupeleka ni nafasi penye hatari na penye shida. Sababu kuna wengine wanajua ya kwamba ukikuwa nabii umekuwa tajiri. Ndio maana unakutana leo hii wajanja wa farsere wa mwizi wamekuwa wengi sana. Haiko tena wamwizi wa kwenda iba manyumba, wa kwenda iba maposho msoko, lakini wamekuwa mkazi ya nani? Ya Mungu. Anavaa jina ya nabii. Oh, niko nabii. Haleluya! Nabii si sauti kabambi, nabii si ndevu au hivi, nabii si unene, nabii si kusema ase, lakini nabii ni maisha, kuishi maisha mazuri ya utakaso. Hata unasema uko nabii, unaenda huku na kule, unavaa makoti makubwa makubwa, kama maisha yako ya utakaso haiko mzuri, wewe na Mungu hauko kitu. Chukua unakutana wachawi wa kwanza bako ndani leo.